Martin Mosha yeye ni ndugu wa karibu wa familia ya Nemes na anasema alikuwa ni rafiki wa karibu pia wa Nemes, na hapa anatusimulia namna ambavyo alifanya mawasiliano ya mwisho na Nemes, na anasema mpaka kufikia tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 aliwasiliana na Nemes na akamwambia alifungwa gerezani kweli, lakini baadaye alitoka gerezani na akamwambia wakati huo yuko nje uraiani, lakini anajiandaa kwenda sehemu ambako itakuwa ni mbali kidogo kwa ajili ya kwenda kuwapikia wanajeshi ambao wako vitani na kufanya shughuli mbili tatu za hapa na pale, na akamwambia akitoka kule atamtafuta, huku akimwambia ana plani ama anapanga kuja Tanzania mapema Januari.
Nemes kwa kweli tulikuwa tunawasiliana mara nyingi akiwa Urusi. Kuna taarifa ya kweli alisemaga amefungwa, tukawa tumeletewa hizo taarifa kutoka kwa ndugu mama yake mdogo alikuja pale nyumbani Manzese, akasema kwamba Nemes alikuwa amekamatwa, akafika sehemu fulani, akawa anaomba ridhaa kama vipi nyumba iuzwe. Tukamwambia nyumba haiwezi ikauzwa.
Nyumba hii hapo.
Kati ya nyumba moja mbili iko Manzese.
Ana nyumba ngapi? Hii na nyingine iko wapi? Ah, okay. Zote za mama yake.
Tukamwambia nyumba haiwezi kauzwa mpaka mtoto mwenyewe arizie,
Mama mdogo ndo alikuwa anamwambia.
kwa sababu ya kwenda kumtoa kule nje. Tukamwambia kwa taarifa ambazo tunazo, ngoja siku akipiga simu tutamuuliza.
Kama tuuze nyumba.
Bahati nzuri, baada ya wiki kama tatu Nemes alipiga simu, tukampa nani hiyo taarifa, mwenyewe akaipokea akasema, bwana, nyumba zangu zisiuzwe, mimi nipo safe na nimeshatoka. Lakini sikujua kuna nini kinachoendelea katikati. Ikafika kuna wakati kwamba kuna hela zilikuwa zinatakiwa zitumwe. Mmoja kuna dadake wa Kigamboni ambazo zinapitia kwa mshikaji mmoja, sijui ndo tunakuaga tuna linki naye. Huyo mshikaji ndo huwa anatutumia hizo hela kwamba kama za marekebisho
Ya nyumba.
na vitu vingine, nani apewe nani asipewe, ndo hivyo. Lakini tarehe 23 kwanza tulianza tarehe 20 mwezi wa 10 tukawa tunaongea naye tukamwambia kama vipi Nemes rudi nyumbani kama kweli upo umeachiwa.
Unaongea na Nemes.
Akaniambia sasa hivi siwezi kurudi, mazingira bado sijakamatia, kwa hiyo natafuta, nikirudi tutawasiliana, lakini tarehe 15 Januari nitakuwa nipo Dar, Mungu akitujalia. Akaniambia bwana, kuna sehemu naenda ila kuna hela ninakutumia.
Wewe hapo.
Hapo nilikuwa nipo Kurasini usiku saa 4 alinipigia simu. Akaniambia kwamba kuna hela nitakutumia, lakini zile hela hazikutumwa kutoka Urusi kulingana na yule jamaa ambaye alikuwa anaopokea. Baadaye akaniambia nimtumie majina kila kitu, nikamtumia, lakini ile hela haiku.
Alikwambia anakutumia kwa ajili ya nini hiyo fedha?
Aliniambia nikae nayo, kuna kitu, kuna mtu atakuja kuchukua. Kwa sababu ndo mfumo wake alivyokuwa anafanya.
Anakutumia unakaa nayo mtu anakuja kuchukua kwako. Hiyo tarehe 20 ngapi anakuambia iko?
Kwenye tarehe 22 kuna hela itatumwa.
Anakuambia kwamba
Tarehe 23 nikaambiwa nitume details za majina yangu. Hata sengine Western Union tunapokea, ikawa ndo hivyo. Kwa bahati nzuri, kwa sababu alikuwa ndo mshikaji wangu sana kwenye familia yani. Tarehe 23 jioni akanipigia akaniambia, bwana, mimi hapa napoondoka naenda
Na namba yake au namba nyingine? Hiyo namba yake anatumia kila siku alikupigia nayo au nyingine?
namba zinabadilika kwa sababu kuna namba ambayo ilikuwa inakuja ya kigeni ambayo tulikuwa hatuijui, kwa sababu tulikuwa tukimuuliza naongea na yeye namwambia mbona namba zako zimechange? Yeye ananiambia bwana, hizi namba ni za watu, lakini natumia, kuna simu yangu naichukua kesho kutwa nitaanza kukaa. Kwa sasa hivi nimetoka ndani magereza, kwa hiyo nipo uraiani.
Sasa magereza alikaa kwa muda gani?
Kama miezi 6 au mwaka.
Mfano gap ile ya alivyokuwa amepotea hewani yuko magereza. Alivyokuwa magereza mlikuwa mwasiliani tena?
Tuliwasiliana naye mara moja.
Akiwa magereza.
Baada lile swala la nyumba. Tuliwasiliana naye akasema mimi nitakuwa nawatafuta. Ikafika sehemu akaniambia sasa bwana, sisi tunaenda kufanya kama kupakulia wanajeshi vyakula nini nini.
Hiyo ndio Oktoba tarehe 23 hiyo mwezi wa 10.
23 hiyo.
Anasema tunaenda sehemu.
Akaniambia mimi hiyo sehemu napoenda ni milimani, sintapatikanika.
Ndio alisema anakwenda kupakulia wanajeshi vyakula.
Ni kama vyakula au nini kufanya kazi kule.
Akusema aenda kupigana.
Wanaenda kufanya kazi.
Akasema huko nitakuwa sipatikani hewani.
Sintapatikanika hewani ila nitawatafuta. Ila Januari tarehe 15 nitakuwa nisharudi.
Lakini ndio baadaye baada ya tarehe 23 hakupatikana.
Tarehe 23 hakupatikanika, nikajaribu kumtrace ule mshikaji nikumuuliza vipi, mshikaji akaniambia bwana, mpaka sasa hivi ule Mrusi kasema kwenye nani yake hela zake zilikuwa zimeisha. Tukasema basi hamna shida. Tukaendelea na maisha taratibu. Tumefika kuna siku moja hivi dada yake huyu Ilikuwa Disemba tarehe 12. Dadake akanipigia simu akaniambia, bwana, mbona nasikia Nemes kafariki, una taarifa yoyote? Nikamwambia bwana, Nemes taarifa yoyote mimi sina. Nikasema ngoja namba ya ule mshikaji ambaye anatutumia hela, kwa sababu naye alikuwa anasoma Urusi, nimtafute. Nimemtafuta ule mshikaji akaniambia, bwana Nemes nilisahau kuambia Nemes kashakufa toka tarehe 24, ila nilikuwa naogopa kuambia kwa sababu sija confirm. Hauwezi ukatangaza kitu ambacho yeye alipewa taarifa na ule Mrusi. Na tukaanza kupilika pilika, tukaanza kuambia ndugu hapa na pale, tukafanya kikao kimoja Manzese kama ndugu upande wa kiumeni, na huku wakina upande wa mama nao wakaja huku Mbezi. Ndipo tulipoishia tamati mpaka leo mwili umefika. Tunashukuru Mungu kwamba kama pande zote mbili wamejadiliana hivyo, mwili unaenda kuzikwa Mbeya, hamna shida. Haya, mwisho yeye aliniambia tu, huko napoenda sintapatikanika, mimi nitakutafuta. Na hisi sio mimi tu, hata ukimsikiliza ule kijana wa nani Zambia, kauli ile ile aliyokuwa anaongea ule kijana wa Zambia na Nemes zilikuwa zipishani. Ni kama walikuwa wanapewa juzi ya kuambia watu usinitafute mpaka niwatafute.
Umejaribu kuongea na kuwasiliana na ule rafiki yake au ule mtu Mrusi kujua kama kuna taratibu ya fidia na vitu vingine?
Kwa kweli sijajaribu kumuuliza kwa sababu jana tulimpigia pia. Alipigiwa na jamaa wangu mmoja, akawa kidogo yeye amesema mwili ni inasemekana unakuja jana, lakini kuna hivi na hivi, yeye hakuendelea kuongea.
Nimezungumza na upande wa baba kwa maana ya familia ya Tarimo kuweza kusikia kwa upande wao namna ambavyo wamepokea hii taarifa, lakini pia kile ambacho wanakizungumza, na wanasema wameridhia, wamekaa pande zote mbili, upande wa mama na upande wa baba, na wamekubaliana ya kwamba mwili wa Nemes ukazikwe Mbeya. Na wanasema Nemes kabla ya kufariki aliandika na kuomba kama ikitokea akafariki basi angetamani kuzikwa upande wa mama kwa maana ya Mbeya, na wameamua kutimiza matakwa ya Nemes ambayo aliyasema kabla ya kifo chake.
Kwa majina naitwa Anthony Arnold Anton Tesha au unaweza ukaniita Bauli Tarimo.
Ndio. Nemes ni nani yako?
Nemes ni mdogo wangu wa karibu sana, ni mtoto wa baba mkubwa. Baba yake alifariki muda mrefu. Ushiriki kama unavyotuona hivi, ndugu wa pande zote mbili tupo. Hatukuwa na muda wa kupoteza kujadili zaidi mwili uende wapi. Sisi tunachokiangalia kwamba mwili wa ndugu yetu unahifadhiwa. Kwa hiyo hatutaka kuingia undani zaidi, labda ukapelekwe wapi wapi. Tumekaa chini, tumekubaliana kwa vile mtoto ni wa pande zote mbili, basi tukalizia acha akazikwe Mbeya.
Ndio, nimeona mtandaoni watu wanasema hawajazoea kwa mara nyingi waliposikia Tarimo wanasema Wachaga kwaje na kuzikwa Mbeya, maana wanazoea mara nyingi kwa tamaduni zenu inakuwa upande wa baba.
Yeah. Sasa hivi kidogo tamaduni zinaenda zinafifia. Ni kwamba wewe mwenyewe sasa muhusika unavyokuwa hai unaweza ukajiandalia kwamba bwana, mimi nitakapokufa basi nipelekwe sehemu fulani nikahifadhiwe. Kwa hiyo kama marehemu mwenyewe hapo awali alikuwa enzi ya uhai wake alishaandaa, kwa hiyo sisi tuliobakia hatuna tena sababu ya kujibizana.
Na kwa hiyo marehemu alishasema kwamba akifariki azikwe Mbeya.
Yeah, of course ndio inavyoonyesha kwamba marehemu pengine alishaacha documentary kwamba bwana, mimi ikishatokea 1 2 3 basi niweze kwenda kupumzishwa sehemu fulani.
Ndio. Okay, lakini na mahusiano ya upande wa baba na yeye wakati akiwa hai ilikuwa ni mazuri tu. Maana watu walipoona upande wa mama amekuwa sana wakati wamesikika sana kwenye shughuli zote hizi tangu taarifa za awali, pengine wanaweza kahisi upande wa baba hujakuwa kwa ukaribu sana mtoto akiwa hai.
Hapana, mahusiano yalikuwa ni mazuri kwa sababu ninachokumbuka hata kipindi cha msiba wa marehemu mama yake tulijumuika kama hivi na tukaenda kuzika Mbeya. Kwa hiyo mahusiano yalikuwa mazuri, hata mwenyewe enzi ya uhai wake ndugu yetu Nemes alikuwa ni mtu wa karibu, anatembea kote kote, anakuja Rombo, anaenda Mbeya. Kwa ni hivyo, mahusiano yalikuwa ni mazuri mama.